Uchunguzi wa maiti ya Chris Msando sasa umebainisha kuwa bwana huyu ambaye alikuwa ni meneja wa masuala ya teknolojia na mawasiliano katika tume ya IEBC alinyongwa. Uchunguzi huu umebainisha majeraha mabaya ama majeraha ambayo yaliyoashiria kunyongwa kwake kabla ya kufariki. Haya yamejiri huku wakazi kutoka kijiji cha Lifunga, kaunti ya Siaya, wakifanya maandamano kushinikiza uchunguzi wa kina na haki kufuatia mauaji hayo. Kumekuwa na shinikizo na hata kutoka kwa mashirika ya kijamii, huku familia yake ikitaka majasusi wa kimataifa kuhusishwa.
Tunataka Kenya huru ambayo mtu ako huru kujiexpress, na tunaomba serikali ifanye investigation kwamba yule aliyehusika achukuliwe hatua inavyofaa.
Tumehuzunika sana kwa hii kifo ya ndugu yetu Chris Chege Msando, na tunaomba serikali ifanye uchunguzi kamili tujue kwa nini ndugu yetu ameuawa kinyama namna hiyo.
Tunajua investigations are already ongoing, but what we are requesting the government is we want honest and fair investigation to be carried out. And as the president talked yesterday, he promised that investigations will be done. And if the government is sincere in its investigation, we want to see the government allowing the US and the United Kingdom government promised to give us their investigation agencies to come and help in this investigation.